Utaniambia wewe kwa upande wako umeuona na umeuonaje?
Naam.
Utaniambia kwa muda wako lakini.
Mimi nilishaahidi Jessica Magama kwamba Simba wangetoa zile za pre-season, basi mapema sana ningekuwa nimezama ndani ya jezi za Simba, na leo ningekuwa niko vizuri kabisa hapa nikijimwaya mwaya bila shaka ya namna yoyote, bila hofu, lakini ni zile zile tu.
Ungenunua bila wasiwasi. Zina mabadiliko. Branding yake. Si ndo mabadiliko yenyewe? Zinabadilika kulingana na michuano ambayo inachezwa.
Ile beji ile ya CAF.
Haiwezi kuingia akilini mkai timu kubwa kama Yanga au Simba wanakwambia wanapanga labda tarehe kwamba bwana jezi zitaingia sokoni tarehe 13 Julai.
Mzigo umekwama bandarini.
Alafu unaambiwa bwana mzigo au unajua hizi safari, kwa mfano kitu kinachobebwa na meli baharini, hali ya hewa inaweza ikabadilika muda wote, container linaweza likazama.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Sawa, nadhani ushai kuona video zile Magunga kwenye TikTok, hali ya hewa baharini imebadilika, kuna mawimbi makubwa, container linazama. Huwa inatokea namna hiyo.
Ndio.
Sasa kama wewe umejipa nafasi ya miaka miwili kama wanavyofanya hizi kampuni kubwa, kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Maanake kwa mfano kama mmeweka oda ya jezi za mwaka 2027, container likazama mwaka 2025, maana yake mna muda wa kurescue situation na mwezi kuchelewa kuingia sokoni.
Ndio.
Sasa sisi hapa kwa sababu tuna utaratibu tofauti, ndio maana imekuwa hivyo kwamba kuna muda jezi zinaweza zikazinduliwa kwa msimu mmoja hata jezi 8, na mara nyingi zote zinakuwa ni za wakati huo huo, even though kuna wakati
Na Yanga ndio wanaongoza kufanya hivi. Huo ndio ukweli.
even though of course wamewahi kufanya hivyo na wamefanya hivyo tena sasa hivi.
Sio kwa ubaya. Ndio.
Kuna siku Sheria Ngowi alihojiwa, nadhani alikuwa anahojiwa kwenye Besela, nadhani kwenye Kasri, sawa.
Ndio.
Akasema wakati huo, nadhani kwa mwaka jana ile, akasema kwamba yeye ana jezi mpaka ana design za jezi mpaka mwaka 2027. Ndio utaratibu wa kampuni kubwa zinazotengeneza hizi jezi ndio huko namna hiyo, na ndio maana unaona mara nyingi kuna ile hali ya kuzindua jezi inakuwa haina changamoto.
Yeah.
Ikifika kwa mfano timu kama Arsenal, mechi ya mwisho ambayo inachezwa kwenye ligi kwenye uwanja wa nyumbani, hiyo siku wanavaa jezi za msimu ujao.
Naam.
Umeelewa?
Jeff umechagiza vizuri. Nafanya jitihada za dhati hapa kumtafuta Ahmed Ali, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tuzungumze naye mengi mengi kweli kweli juu ya mambo ya huko nyamani kabisa kabisa.
Yeah, sasa yeah. Kwa nilichosikia mimi ni kwamba Diadora ambao ndio wanatengeneza jezi za Simba wakawaambia kwamba sisi huwa hatuna utaratibu wa kufanya kazi in short notice, kwamba yani ndani ya msimu huu tushatoa jezi hizi hizi alafu tutengeneze zingine.
Naam. Ndio. Ndio. Oh. Ndio.
Kwa hiyo na nadhani Simba wameona hiyo ina make sense kwa sababu sio juu yao kutengeneza, wao kazi yao ni kuapprove tu kwamba bwana design hii sawa tutakwenda nayo.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi iwe hivyo. Na nadhani kama wameamua kufanya hivyo it's a good thing kwa sababu kwanza inapunguza changamoto nyingi sokoni kwa sababu jezi tayari zimeshatoka. Kwa hiyo yule ambaye ana mzigo wake anauza. Unajua pia shida ya kuzindua jezi mpya Magunga ni kwamba kama kwa mfano mzigo wa jezi za zamani bado upo, ule mzigo unaweza ukawa ndio shughuli yake imeishia hapo.
Hatari ni kweli.
Au ukauza kwa bei rahisi zaidi.
Kwa sababu kitu kipya siku zote kina thamani kuliko kitu cha zamani.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe ukizindua jezi mpya kwa mfano kama hizi za Yanga zilizozinduliwa,
Yeah, lakini
Okay, sawa sawa.
watu watazifuata hizo kuliko.
Ahmed Ali akiwa sawa sawa tutazungumza naye hapa. Naona kwa sasa hashiki simu, akiwa sawa sawa tutaendelea naye. Tuendelee Magunga.
yeah, of course huu utaratibu mimi pia na huwa napenda kuona timu, yani natamani kuona timu zikifanya hivi.
Naam. Yeah.
Na unajua kila taasisi ina mikakati yake ya kibiashara.
Kwa hiki ambacho Simba msimu huu amekifanya, ndio unatamani iwe utamaduni huu.
Of course, yeah, na sina uhakika kama wanaweza kaendelea kufanya hivi.
Yeah.
Lakini hivi ndivyo ambavyo watu wengi huwa wanafanya. Na kila taasisi ina utaratibu wake wa kibiashara mkai. Mimi sizuii Ama siwezi kushauri watu wasitengeneze jezi mpya kama kuna uhitaji ama kama kuna ulazima wa kutengeneza jezi mpya.
Yeah.
Kwa sababu yes, Young Africans inawezekana kwa msimu mmoja akawa na jezi 3 mpaka 4, unanielewa? Lakini mlengo wa kutengeneza jezi 3 mpaka 4 ni nini? Mlengo wa kwanza inawezekana ikawa ni biashara, lakini sababu zingine ni zipi? Kwa sababu hata ukienda kwa wenzetu Napoli ndani msimu mmoja anaweza akatambulisha jezi rasmi za mashindano na akaja akatengeneza jezi nyingine kwa sababu ya event fulani ama tukio fulani, labda wakihitaji kumuenzi Maradona kama ule msimu ambao wanachukua ubingwa.
Okay.
Kuna kampuni ameingia nayo mkataba ambayo ni mdhamini wa Napoli, wape kifuani hapa ni MCS kama sikosei.
Nadhani Mediterranean Shipping Company.
Yeah, walikuwa wanasherehekea mafanikio yao ya kibiashara baada ya kuingia partnership. Kila mtu aliona kuna namna ananufaika, so akatengeneza jezi mpya kusherehekea kile ambacho wamekifanya. Na mara nyingi hizo jezi mpya ambazo wanatengeneza idadi yake haiwi sawa na zile jezi kopi ya jezi ambazo walitengeneza kwa ajili ya msimu.
Yeah.
Wanaweza kutengeneza jezi nakala labda 2500, 3000, 10,000, unanielewa, 30, 50,000. Lengo sio kumuuzia kila mmoja. Inawezekana akapata watu wachache, lakini tayari wenyewe wamefanikisha ile tukio ambalo walikuwa wanataka kulifanikisha. Kwa hiyo nafikiri hata the same situation kwa Simba. Msimu huu hawajaja na jezi mpya. Mimi nilikuwa ambacho nilikuwa nataka kufahamu, huu ni utaratibu ambao waliupanga mwanzoni kabisa makubaliano ya kimkataba, ama ni issue ambayo imekuja hapa katikati baada ya kuona okay, kwa nini tuende kufanya production ya jezi mpya wakati tayari kuna mzigo ambao labda haujaisha? Kwa nini tusifanye branding ya kile ambacho kinahitajika na CAF and then hizo jezi zikaingia sokoni ili kuepuka hasara? Wakati mwingine sio dhambi, kwa sababu watu hawashindani kuzalisha jezi, watu wanashindana sokoni kutengeneza faida.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kama una jezi nyingi, hakuna haja ya kwenda tena kufanya production ya jezi zingine, na hata kama zingekuwa zimeisha, inawezekana Diadora wangesema sikilizeni, sisi hatuna muda tena kudesign jezi nyingine kwa ajili ya mashindano mapya. Inawezekana tuna mchoro kuelekea kwenye msimu unaofuata. So kwa nini tusipige copy ya jezi nyingine katika muundo huu ambao tuliutoa mwanzo, and then tukafanya branding, kwa maana tukaweka hizo logo za CAF, tukaweka our sponsors wapya, and then jezi ikaenda kuuzwa sokoni.
Yeah. Mi huwa napenda tukizungumza jambo, napenda kudonoa donoa sana.
Yeah.
Nikarejea katika taarifa ambayo Simba walitoa ni kama ifuatavyo kwamba uongozi wa klabu ya Simba kwa kushirikiana na mzabuni wa jezi kampuni ya Jerut Investment East Africa Limited unaotangazia wafanyabiashara wa jumla utaratibu wa kuweka pre-order kwa ajili ya jezi tutakazozitumia katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika umeanza rasmi, na bei ya jumla ni shilingi 35,000 tu kuanzia pisi 240.
Yeah.
Haya mambo hayo, nadhani hapo umepata taswira. Kwa hiyo walioweka oda ya jezi kwa ajili ya michuano ya kimataifa, mwisho wa siku mwingine alitarajia kwamba kutakuwa na mabadiliko, lakini ngome imekuja ile ile tu.
Na.
Lakini uzuri pia Simba msimu huu wametoa jezi nzuri, wewe zilikuvutia, si ndio? Wakati Simba wanazindua jezi za msimu wa 25 26, sio mbaya, ni nzuri
Yeah. Yeah. Yes, ukikompare na misimu miwili iliyopita.
kabisa. Ya Simba ya msimu uliopita ya kimataifa ilikuwa kali sana ile jezi.
Na yeah.
Yes, kwa sababu ninayo
Nafikiri mimi nilipenda zaidi ile jezi nyeupe.
nyeupe kabisa
Yeah.
Wewe nayo nyekundu.
kabisa, nyekundu nayo nyekundu bana. Unajua mimi napenda rangi nyekundu, yani ni hobi yangu tu nyekundu, yani popote pale ninapoona rangi nyekundu huwa naipenda kweli kweli, lakini hii haimaanishi kwamba mimi ni Simba
Okay.
Yeah.
wa kutupwa. Inawezekana ikawa mimi ni Yanga wa kutupwa, Azamu ama Coastal Union. Unajua Coast pia ni wekundu wale. Basi sawa, tuendelee. Nilikuwa naliweka sawa kidogo.